السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu wapendwa Waislamu, ndani ya siku ya Ijumaa na kupata neema ya mvua ambayo mpaka wanyama walishuhudiliwa wakiiomba neema kama hii. Saidina Suleiman alayhi salam, katika hadithi tuambiwa alitoka siku moja akielekea katika viwanda kuswali swala ya istisqa, kuomba mvua. Ndiani akifika amkuta tungu yule amelala mustalqiyan, amuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema, Allahumma inna khalqun min khalqik, sisi ni viumbe katika viumbe vyako, faasqina, tunyesheleze, tupe mvua. Saidina Suleiman akawaambia kaumu yake kwamba irji'u, regeeni nyumbani, Mola amejibu maombi ya mwingine yasiyokuwa nyinyi. Kwa hiyo tuko ndani ya siku ya Ijumaa, siku tukufu ya wiki, lakini pamoja na yote tuko katika neema ya mvua. Mola Subhanahu wa Ta'ala aijalie iwe ni neema yenye manufaa kwetu sisi, isiwe na gharqa, isiwe na mafuriko, isiwe na kuharibu, isiwe na kuvunja majumba, isiwe itakosesha amani katika mitaa, isiwe itakosesha utulivu wa jamaa na ndugu na marafiki. Iwe ni mvua yenye baraka, mvua yenye neema, mvua yenye manufaa, mvua yenye mazao, mvua ya kila aina ya kheri ambazo kama mwanadamu atazihitaji kupitia mvua. Mola Subhanahu wa Ta'ala yotuambia kwenye Al-Qur'anul Karim, qul, sema Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa nyinyi mwampenda Mola Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi. Qul, sema Muhammad. Zimekuja aya nyingi sana kumfikisha mwanadamu katika sehemu za kuambiwa Mtume alayhi salatu wasalam, qul, sema. Imekuja aya nyingi sana, qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Aya nyingi sana ambazo kama zimekuja kwa kilma cha qul. Yasalunaka 'anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisa, yasalunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas. Zimekuja aya kadhaa tumbi mzima katika Qur'ani za Mtume alayhi salatu wasalam akiashiriwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba qul, sema Muhammad, kuambia ummati wako.
Miongoni mwazo ni aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Mtume, qul, sema Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa nyinyi mwampenda Mola Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi. Ile mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu basi yathubutishi katika kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha haitotosheka tu wala hutoishia katika kumfuata, bali kuna matunda katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema yuhibbukumullah, kifikia mahali kwa kumfuata Mtume utapata mahaba ya kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kila mmoja kati yetu alikimbilia hili, kufikia mahali awe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwampenda yeye. Sasa ikiwa mumpenda Mwenyezi Mungu basi mfuateni Muhammad. Ukishamfuata Mtume yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu naye atawapenda nyinyi. Akishawapenda yaghfir lakum dhunubakum, kisha atawasamehe na madhambi yenu. Utaona katika natija ya kumfuata Mtume katika kuthibitisha mapenzi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba utapata faida mbili. Kwanza utapata faida ya kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha faida ya pili utapata ya kusamehewa madhambi ambayo kwamba umeyafanya katika maisha yako, ambalo ni jambo kubwa sana, mtu kupata kupendwa na Mwenyezi Mungu muumba wake, kisha akapata msamaha kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii ndugu zangu yatuhimiza sisi katika kumfuata Mtume yale ambayo kwamba ameyafanya akatuatia. Na aya nyingine tuambiwa, ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, yale ambayo kwamba amewaleteeni Mtume alayhi salatu wassalam yatwaeni, fakhudhuhu, yashikeni muyafanyie kazi, wa ma nahakum anhu fantahu, na yale ambayo kwamba amewakatazeni nayo komekeni nayo, yaateni yale ambayo kwamba amewakatazeni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qul, aya nyingine Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sema, atiu Allah, kwanza kabisa mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atiu ar-rasul war-rasul, atiu Allah war-rasul, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumtii na Mtume. Wa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbu al-qauma al-kafirin, na mkikengeuka, yani mkienda kinyume na hapo, ikiwa hamna taa ya Mwenyezi Mungu, hamna taa ya Mtume, ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi wale wenye kupinga amri zake. Zote hii ni ndugu zangu Waislamu, ni aya ambazo kwamba zatuhimiza sisi katika taatullahi na taatur rasul, zatuhimiza sisi katika ittibaa, kumfuata Mtume na kumtii yale ambayo kwamba ameyafanya na ametuamrisha kuyafanya. Na kila Muislamu katika maisha yake yuwathibitisha na yuamini, au aweza akakiri ya kwamba yuampenda Mtume, yuampenda Mwenyezi Mungu. Lakini hebu tuulizane ndugu zangu, je, haya maisha ambayo kwamba tuyaishi ndiyo maisha yenye kuthubutisha kwamba twampenda kweli Mwenyezi Mungu, twampenda kweli Mtume? Yale maisha unayoyaishi ya kusengenya, maisha unayoyaishi ya kutia vita, maisha unayoyaishi ya kutia mtafaruku katika jamii, maisha unayoishi ya kuwata kusali, maisha unayoishi ya kwamba wewe huna kheri katika maisha yako. Je, ni maisha ambayo kwamba yathubutisha wampenda Mwenyezi Mungu, wampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama? Kwa sababu min sifati almuhibbi, miongoni ama katika sifa za mwenye kupenda, an yuhibba mahbubahu, ni kupenda anayempenda, wa yakrahu ma yakrahuhu, na akatukia yale ambayo kwamba mpenzi wake yoyatukia. Wa min sifati almuhib, sema katika miongoni mwa sifa za mwenye kupenda, an yuhibba ma yuhibbu mahbubuhu, ni kupenda yale ambayo kwamba yayapenda yule anayempenda. Wa yakrahu ma yakrahuhu, kisha akatukia yale ambayo kwamba anayempenda yoyatukia. Wewe huko tayari kufanya jambo ambalo kwamba lamtukiza umpendaye, lakini uko tayari pia kufanya jambo ambalo kwamba lampendekezesha yule ambaye kwamba wampenda. Basi walillahi almathalul a'la, Mwenyezi Mungu zaidi, mtume zaidi. Tekeleza kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha kukitekeleza. Hiyo ndiyo itaonesha kwamba wewe ni mpenzi wa kweli kwa Mwenyezi Mungu na ni mpenzi wa kweli kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Falladhi yuhibbu, asema yule ambaye kwamba yuwapenda, falladhi yuhibbu Allah, yule anayempenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yajibu alayhi an yattabi'a rasulallahi, Yampasa yeye awe atamfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Wayajibu alayhi an yasira ala nahji, pia yampasa juu yake kuenda katika mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wayaktafi atharahu wa khutahu, na afuate mienendo yake na sati zake, zile hatua ambazo kwamba yuziendea Mtume na yuazipita, na yeye pia mwenye kumpenda Mtume apite kwenye hatua zile zile na ndia zile zile. Huu ndio ueleza mfupi wa kuonesha kwamba huyu yuampenda ampendaye. Ikiwa twampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni kumfuata Mtume. Twampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, sisi kuenda vile ambapo kwamba Mtume yuwataka, sisi kufuata kila ambacho kwamba Mtume ametuamrisha kukifuata na kujiepusha na kila ambacho kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ametukataza na kutukemea nalo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwataka kupendwa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam pia naye yuwataka kupendwa. Katika hadithi tuambiwa, ahibbullaha bima yaghdukum min ni'ami, mpendeni Mwenyezi Mungu kwa zile neema ambazo kwamba yuwaneemesheni. Wahibuni fi hubbillah, kisha Mtume asema munipende na mimi katika penzi la Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wahibbu ala baiti fi hubbi, na muwapende jamaa zangu katika lile pendo langu. Kwa hiyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka wenye aliowaumba wampende Mwenyezi Mungu. Sisi sote kwa jumla tusimtukie Mola Subhanahu wa Ta'ala, tumpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa za mwenye kupenda kwa anayempenda hufanya kila ambalo kwamba yule anayempenda yualipenda. Na ili sisi tufikie mahali iwe tutakuwa tumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, tutaka tuyaangalie mambo kwa jumaa ya leo, yale ambayo kwamba Mtume akiyapenda zaidi katika matendo mema, sisi nasi tuyatende yale katika kuthibitisha ya kwamba tumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Matendo mema ndugu zangu yako mengi sana. Qur'ani mzima ndani imetuamrisha matendo mema na kutukataza na matendo machafu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kutuhimiza sisi katika kutenda mema na kuata machafu. Lakini kuna matendo ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiyapenda zaidi kuyafanya. Hayo ndiyo ambayo kwamba tunataka tuyazungumze kwa uchache, ili na sisi tuyafanye, tuthibitishe na tukiri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumeyatenda yale ambayo kwamba tunayempenda yuyapenda, tumeyafanya yale ambayo kwamba yule tunayempenda yuyapenda hayo na akiliyafanya hayo. Mtume alayhi salatu wassalam, jambo la kwanza ambalo kwamba yualipenda katika matendo, ndugu zangu, kana yuhibbu al-iman. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiipenda iman. Tuambiwa thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Kuna mambo matatu ambayo kwamba mtu yakiwemo kwake haya matatu, basi ataipata ile ladha ya iman. Akasema jambo la kwanza, an yuhibba Allaha wa rasulahu, ampende Mwenyezi Mungu na mtume wake. Si kumpenda Mwenyezi Mungu kisha mtume, la, ampende Mwenyezi Mungu kisha pamoja na mtume wake alayhi salatu wassalam. Usipambanue kati ya Mwenyezi Mungu na mtume, kwa sababu ukimpenda Mwenyezi Mungu ndiyo umempenda mtume, na ukimpenda mtume ndiyo umempenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ampende mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sio kwamba labda atamnyoshia mkono, sio kwamba atamsifu. Umpende mtu humpendi isipokuwa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha jambo la mwisho Mtume akasema katika hadithi ya kwamba an yakraha an yauda ila al-kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar, mtu atukie kurudi katika ukafiri kama vile anavyotukia mtu kuingizwa katika moto wa Jahannam. Jambo la kwanza ambalo kwamba yalipenda Mtume ni imani.
Mtume akiipenda sana iman. Tukiambiwa kuna misingi ile ya iman, kam arkanul iman, mtoto wadogo wajua kuzisoma zile nguzo za iman. An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Kumwamini Mwenyezi Mungu, kumwamini mtume, kuamini malaika wake, kuamini vitabu, yote haya ni katika misingi ya imani. Uipende misingi ile ya imani katika kifua chako na uiweke, uifanyie kazi. Hiyo ndiyo wewe utakuwa umeipenda imani na umependa ibada ambayo kwamba yuipenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akisema katika dua zake na akiomba sana katika maombi yake akisema, Allahumma habib ilaina al-iman, ewe Mwenyezi Mungu tupendekezeshe sisi iman, wazayyinhu fi qulubina, na uipambe hiyo imani katika nyoyo zetu. Hii ni dua Mtume alayhi salatu wassalam akiomba kila wakati kwamba ya Rabbi tupendekezeshe, maanake tufanye sisi tuipende imani, tufanye sisi tuupende Uislamu, maanake ndiyo imani ya kuamini dini, tuwe nayo katika nafsi zetu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kwenye Qur'ani, walakinna Allaha habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum, lakini Mwenyezi Mungu amewapendekezesha nyinyi imani na akaipamba katika vifua vyenu, akaipamba katika nyoyo zenu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza katika ibada alipendalo ni imani, sababu iman ndio ibada kubwa ambayo itakusanya kila chote ambacho kwamba utakifanya katika matendo mema. Swala mpaka uwe na iman, zaka mpaka uwe na iman, saumu mpaka uwe na iman, haji mpaka uwe na iman, sadaka mpaka uwe na iman, kujenga msikiti mpaka uwe na iman, kusimamia mambo mema mpaka uwe na iman. Kwa utaona ibada kuu ya kwanza aipendayo Mtume sallallahu alayhi wasallama al-iman. Iman Mtume alikuwa akiipenda na akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo la iman alitie katika moyo wake na alipambe katika nafsi yake. Ibada ya pili ambayo Mtume alayhi salatu wassalam alikiipenda katika maisha yake, as-salah. Mtume akipenda sana swala. Tujiulize mimi na wewe ambaye kwamba twasema twampenda Mtume, je, twaipenda swala? Twapenda kuswali au tumeitukia swala? Ikiwa twaitukia swala, je, twampenda Mtume alayhi salatu wassalam? Lakini ikiwa waipenda swala yako na wapenda kumsujudia Mwenyezi Mungu, hata bila ya kusema kwamba wampenda Mtume, wewe kwa unaoyafanya wampenda Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akipenda sala, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akisema katika hadithi, hubbiba ilayya min ad-dunya, katika hii dunia mimi ninapendekezeshwa, ninafanywa nipende katika hii dunia an-nisa, kwanza napenda wanawake. Tukisema hili si kwamba Mtume ilikuwa ni mtu humanizer apenda wanawake kama kusura ya leo, ambao mtu akisema napenda wanawake ni kwamba apenda kuwa nao katika uchafu. La, siku zote yule unayempenda hutokubali adhulumike, hutokubali anyanyasike, hutokubali ateseke. Mtume akiliwapenda wanawake ni kwamba alikuwa akitetea mpaka haki zao. Mtume akiwapenda wanawake ilikuwa akitetea wasinyanyaswe. Mtume akiwapenda wanawake ilikuwa akitetea wasidhulumike. Mtume akiwapenda wanawake ilikuwa akitetea wasikoseshwe haki zao. Hubbiba ilayya min ad-dunya, napendekezeshewa katika hii dunia kwanza an-nisa, wanawake nawapenda. Kwa kuwaoa ni kuwapenda, kwa sababu huwatezei wala huwapotezei muda wao, ni kuwapenda. Yule umpendaye muoe. Ma raaitu shay'an ahsana, asema sijaona kitu kizuri baina almutahabina, kati ya wenye kupendana, mithla ziwaj, kama ndoa. Yani wale wenye kupendana kikweli, basi safari yao iwafikie katika kuoana. Mwenye kukupenda kweli atakuoa, lakini asokupenda atakutia Kiswahili hiki, mara Kiswahili kile, mara Kiswahili kile, mpaka utachoka, itakuwa ni waladhalin amin, mmeachana. Basi Mtume asema katika dunia ninapendekezeshewa kwanza wanawake, Kisha akasema watibu, na nimependekezeshewa mimi manuketo. Mtume akipenda kunukia vizuri na akisikia raha kuona watu wanukia vizuri. Muislamu manake usikae ikawa wanuka jasho tu kila wakati. Uko kazini wanuka jasho, ukiwa nyumbani wanuka jasho, popote wanuka jasho. Jaribu angalau huyo watu hata kama nikiji harufu cha kivestline kile angalau umekijipakapaka, angalau unukie vizuri. Usiwe kutoa harufu za kwapa ni harufu la la la, ishi katika hali nzuri. Alislamu nadhifun, Uislamu ni usafi. Hili ni jambo la pili Mtume akisema. Jambo la tatu asema wajuila qurratu aini fi salah, na nikajaliwa kwamba kitulizo cha mato yangu katika sala. Yani Mtume utulivu na furaha huipata ndani ya sala. Sisi hapo ukiambiwa kuswali utasema utasikia kukereko, utasikia kuudhika, maanake kuswali tena mpaka labda ustadhi awe karibu, mpaka labda mzazi awe karibu, ndio angalau uje uswali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema furaha yake, tulizo la mato yake ilikuwa liko ndani ya swala. Kila akiswali, kila akiwa ndani ya swala ndio huwa furahani zaidi kuliko anapokuwa nje ya swala. Sasa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu ambao kwamba twasema twampenda Mtume, je, twayapenda haya ambayo kwamba Mtume akiliyapenda katika matendo mema? Jambo la tatu Mtume akilipenda katika maisha yake katika mema, yuhibbu almudawamata fil amal. Mtume akipenda kudumu katika matendo mema. Hafanyi matendo leo kisha akakaa mpaka baada ya wiki mbili wiki tatu ndio akafanya tena. Bali yeye mwenyewe Mtume akisema katika hadithi, ahabbu al-a'mali ila Allahi ma dawama alayhi sahibuhu, matendo yanayopendekezesha na yanayofurahisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni yale ambayo kwamba yule mwenye kufanya amedumu katika kuyafanya yale afanyayo. Haya ndiyo ambayo kwamba yapendekezesha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mtume aliwahi kuulizwa na Aisha radhiyallahu ta'ala anha wardaha ya kwamba ayyul amali kana ahabba ila nabii, ni matendo gani yalikuwa yapendekezesha zaidi kwa Mtume? Na Aisha mke wake aulizwa na masahaba kwamba matendo gani yalikuwa yakipendekezesha yakimfurahisha Mtume zaidi. Mtume akasema na Aisha akawajibu akisema qalat ad-daimu, akasema lile lenye kudumiwa, lile ambalo kwamba utadumu nalo katika mema. Mtume akilipenda sana. Dumu katika kuswali, dumu katika saumu, dumu katika jambo lolote jema, lakini dumu nalo, hata kama ikiwa ni kujizoesha kupiga mswaki, lakini dumu katika hilo. Kila swala angalau wapiga mswaki. Asiwaku mataharatun lilfami wa mardatun lirrabb, mswaki ni usafi wa kanwa, kisha ni chenye kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dumu katika hilo. Angalau kila swala ukija una mswaki wako utapiga, usikutue mswaki wale, mswaki ule utautia mfukoni ndio uswali. Kila swala wewe wadumu katika hilo. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallama apenda mtu mwenye kudumu katika amali njema na akaishi nayo maisha yake. Qalat Aisha, na Aisha asema katika hadithi, ahabbu salati ila nabii, swala ambayo kwamba ilikipendekezesha zaidi kwa Mtume alayhi salatu wassalam, maduwima alayhi wa in qallat, ni ile ambayo kwamba mtu atadumu nayo hata kama nchache. Dumu na alfajiri raka mbili, labda utaona mbili, lakini dumu nayo, basi hiyo yapendekezesha zaidi hata kuliko mtu ambaye kwamba atakuja kuswali mwezi mzima mfululizo kisha akakaa mwaka mzima haswali. Lakini yule akawa kila alfajiri hakosi, kila alfajiri hakosi, wapendekezeshe zaidi kwa Mtume alayhi salatu wasalam katika hilo. Wa kana idha salla salatan dawama alaiha, na Aisha asema Mtume alikuwa akiswali swala yuadumu katika ile swala, iwe za faradhi ziwe za sunna, Mtume akidumu katika ile swala. Akiamba Mtume alikuwa akiswali kablia na baadia, aliyaswali maisha yake yote. Mtume alikuwa akifanya hili katika swala, alifanya maisha yake yote. Katika hadithi tuambiwa qanata an-nabiyyu hatta faraqa ad-dunya, Mtume alileta kunuti katika swala alfajiri mpaka kufa kwake. Manake alidumu katika matendo mema Mtume alayhi salatu wassalam. Falqalilu daim, wenye kusema wasema ya kwamba kichache ambacho kwamba mtu atadumu katika kukifanya, afdalu min alkathiri almunqati', ni bora kuliko kile kingi ambacho kwamba kimekatika katika. Umfanya nkingi lakini kimekatana katana. Umswala alfajiri zako tano ukakaa mwezi miwili, ukaja tena alfajiri zako mbili ukakaa miezi mitatu, ukaja alfajiri yako mbili tena ukakaa miezi minne, ukaja alfajiri moja. Lakini wewe kila siku ukawa dumu katika kheri, basi kile kichache ambacho kwamba mwanadamu atadumu nacho chapendekezesha zaidi kwa Mtume alayhi salatu wasalam kuliko kingi ambacho kwamba kimekatika katika hakikushikamana.
Miongoni mwa matendo mema aliyokuwa akiyapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yuhibbu an yusalli salatan haythu adrakathu, Mtume akipenda kuswali swala pale itakapompata, hangojelezi swala wala haipi udhuru swala, pale itakapompata swala. Mtume katika hadithi akisema, ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, hii ardhi kwangu mimi imfanywa ni msikiti na ni usafi. Fa ayyuma rajulin adrakathu, fa ayyuma rajulin min ummati, mtu yoyote katika ummati wangu, adrakathu sala, imempata yeye swala, falyusalliha haithu sha, aiswali popote, isipokuwa zile sehemu ambazo kwamba mtu ankatazwa kuswali katika jaa, kuswali chooni, ni sehemu ambazo kwamba tumekatazwa, lakini zingine popote una utahara wako na popote una msikiti wako. Manake huna maji mtanga huko utatayamam uswali. Mtume akipenda kuswali swala itakapompata swala yeye ataiswali. Hasemi ah, huu si msikiti wangu, ah, huu si msikiti wetu, huu msikiti hauna dua. Hapana, swala imesimama, hayya ala salah, hayya ala alfalah, funda kazi, ingia swali, piga rakaa zako tatu, ondoka nenda zako, piga rakaa zako nne, ondoka uende zako. Ndugu zangu, nyi hamuoni hili kabila lenzetu la Wasomali namna Mwenyezi Mungu anavyowafungulia dunia? Hamuwaoni? Msomali atakaa kwenye hardware ya mamilioni, lakini hardware ile haitokuwa na thamani akisikia hayya ala salah, hayya ala alfalah. Atafunga pale kwa pale, hataangalie sijui wateja wamekuwa na foleni ndefu, watantie hii pesa nsiipoteze. Atasikiza swala kwanza imesimama, atafunga huyo akaswali, kisha ajaendelee na biashara yake. Msomali hadharau swala. Angalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyomkundulia dunia, kwa sababu hakumdharau Mwenyezi Mungu wakati yuamuita katika ibada. Sisi twamtaka Mwenyezi Mungu atufungulie yetu, wakati sisi tumeyaharibu mengi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe waitwa hayya ala salah, hayya ala alfalah, as-salatu khairu minan naum, swala ni bora kuliko usingizi. Wewe mjini mwambie an-naumu khairu minas salah. Hapana bwana, usingizi bora kuliko swala, kwa sababu hata kama hutosema kwa mdomo, kule kuvuta shiti na kuendelea kulala, maana yake ni kwamba usingizi bora kuliko swala ulioitiwa. Lakini Msomali ataamka, nendeni mkaswali Isli, swala ya alfajiri, utasema ni swala ya Juma labda kwetu, tena si msikiti mmoja au miwili, misikiti yote. Nini? Wameeka ibada mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafungulia dunia. Bali mmoja aliwahi kuulizwa katika wasiokuwa Waislamu, vipi Waislamu watakuwa na ushindi? Leo Waislamu walilia ushindi, Filistini tushinde, tupate Baitul Maqdis iwe mikononi mwetu. Akaulizwa, vipi Waislamu watakuja kufikia mahali mpaka wapate ushindi? Yule asokuwa Muislamu akamwambia alomuuliza ya kwamba siku Waislamu wakifikia mahali swala yao ya alfajiri ikiwa sawasawa na swala ya Ijumaa, Waislamu watashinda. Swala yao ya alfajiri ikiwa sawasawa na swala yao ya Ijumaa, basi wamekuwa na ushindi. Lakini leo tutaswali hapa Ijumaa msikiti tele, ni hii mvua tu, lakini tungekuwa hapa msikiti hatutoshi, tuje swala alfajiri, ni imamu na watu wawili, imamu na peke yake, na ukinyesha mvua kidogo swali imamu peke yake, atie dua aondoke ende zake. Kisha twatarajia kushindi sisi, twatarajia maisha yawe mazuri sisi. Ndugu zangu, tutwaeni mfano kwa ndugu zetu wa Somali, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowafungulia dunia ni kwa sababu wameweka mbele ibada ya swala, hawadharau. Hardware iwe na thamani ya mabilioni, haitokuwa na thamani wakati kukiadhiniwa. Milango itafungwa, watu wakaswali kwanza, kisha baadaye biashara iendelee. Basi Mtume alayhi salatu wassalam akipenda kuswali pale ambapo kwamba swala imempata. Jambo la nne ambalo kwamba akilipenda Mtume alayhi salatu wassalam, sunnatul fajri, sunna ya alfajiri. Ukija salatul fajri kuna zile rakaa mbili kabla ya swala, Mtume akizipenda sana zile rakaa mbili. Sisi nasi tuzipende zile rakaa mbili. Rakaatani qabla alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mtume asema rakaa mbili kabla ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Manake aina imuha, starehe za duniani zote hazilingani na starehe na malipo ya ile rakaa mbili ya swala ya alfajiri, hailingani. Zile rakaa mbili kabla ya alfajiri malipo yake ni bora hata kuliko hizi starehe.
Za duniani ambazo mtu yoziona. Mtume akizipenda zile swala. Ana Aisha radhiallahu anha, kumpokea na Aisha ani nabii, kumpokea Mtume, annahu qala, kwamba amesema, fi sha'ni rak'atayn inda tulu'i alfajri, azungumzia kuhusu rakaa mbili wakati wa alfajiri imechomoza, asema lahuma ahabbu ilayya min ad-dunya jamia, hizo rakaa mbili nazipenda zaidi kwangu kuliko dunia yote. Mtume akipenda zile rakaa mbili za kabla alfajiri. Ikiwa rakaa mbili za alfajiri, ndugu zangu, zapendekeza zaidi kwa mtume kuliko dunia, je, ile rakaa mbili ya alfajiri yenyewe sasa ya faradhi itakuwa ina thamani gani katika Uislamu na kwa mtume alayhi salatu wassalam? Jambo la tano, ndugu zangu, katika mambo ambayo kwamba yupenda mtume, kana yuhibbu ta'khira al-isha. Mtume alikuwa akipenda kuichelewesha swala ya isha, haiswali mapema, alikuwa akipenda kuichelewesha, ila tu kwa huruma yake ndo akaja akatufanyia takhfif katika maisha. Hadithi ikipokewa kutoka kwa Barza al-Aslami kwamba mtume kana alikuwa mtume yastahibu an yuakhira al-isha, apenda kuichelewesha isha. Lakini pamoja na hayo mtume katika hayo alikuwa kana yuhibbu takhfifa ala ummatihi, mtume alikuwa akipenda kuwafanyia wepesi ummati wake, apenda kuichelewesha ishai, lakini alipoona huu ni uzito kwamba mtu akae mpaka saa 5 za usiku, saa 4 ndo aswali, ni uzito. Mtume akasema laula an ashuqa ala ummati, lau nisingeliona uzito kwa ummati wangu mimi, la amartuhum an yuakhiru al-isha ila thuluthi al-layli au nisfi, ningeliwaamrisha waicheleweshe ishai mpaka thuluthi ya usiku au nusu ya usiku ndio waiswali ishai. Lakini kwa uzito ambao kwamba nauona kwa umati wangu, hajaliweka hili Mtume alayhi salatu wasalam kwamba ni faradhi kwetu. Mtume akipenda kuchelewesha ishai na kila akiswali late katika ishai akipenda ile ishai yake kwa namna alivyoichelewesha. Kana yakhafu an yuthaqila ala ummatihi wa yuhibbu an yukhaffifa anhu, Mtume alikuwa akichelea kuona kuwawekea uzito umati wake na akipenda kuwarahisishia. Mojawapo ni hii swala ya ishai katika wepesi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameturahisishia na kutuwepesishia. Mtume alikuwa ni mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu, apenda sana kujipamba na sifa ya shukrani. Mtume akionekana yuwaswali mpaka miguu yake imefura, na Aisha akamuuliza, ya Rasulullah, wewe si umesamehewa? Wewe madhambi yako yote yamesameheka, mbona waswali mpaka miguu ya fura? Mtume amjibu na Aisha akimwambia, afala uhibbu an akuna abdan shakura, kwani sipendi mimi kuwa ni mja mwenye kushukuru? Nishapewa hiyo ni ofa, labda Mwenyezi Mungu amenipa mimi, nafanya haya kwa kumshukuru wa kunipa hilo. Mtume yuyafanya yale kwa kushukuru. Sisi ambao kwamba tuna madhambi wala hatujasamehewa, hatuyafanyi hayo kwa lengo la ibada. Kisha tukawa twasema twampenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa akipenda sana kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake. Mtume akisema, mimi nikae pamoja na watu wanaomtaja Mwenyezi Mungu kutoka swala ya alfajiri mpaka jua lichomoze, nikae niwe namtaja Mwenyezi Mungu, basi hilo lapendekezesha kwangu mimi kuliko kuatia huru watoto wa Ismail. Kukaa na watu baada ya swala ya alasiri, tukawa tumekaa tumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka jua likazama, kwangu mimi hilo nalipenda zaidi hata kuliko kuwata watumwa huru. Jambo la mwisho kumalizia hutuba yangu, ndugu zangu, Mtume alikuwa akipenda jumuiko, apenda watu kuwa pamoja. Mtume alikuwa hapendi watu kufarikiana. Ilikuwa Mtume yuachukia sana watu kutengana, watu kupigana vita. Mtume akitukia sana. Siku moja Mtume ametoka, hadithi ikipokewa na Jabir ibn Samura, qala, asema kharaja alaina Rasulullah, Mtume alitutokea siku moja sisi, faraana halaqa, akatuona tuko makundi makundi, kila mmoja amekaa peke peke yake, vikundi vikundi. Faqala, Mtume akasema, mali arakum izin, mbona nawaona nyinyi mutafarriqina, mmefarikiana, jamaatan jamaa, mko kikundi kikundi, yule yuko kule, yule yuko kule, mbona mko namna hini? Alwahidatu izza, akasema kwamba umoja ni nguvu, ndugu zangu, umoja ni ushindi. Mtume awaambia. Thumma qala, kisha asema, thumma kharaja alaina, kisha akatutokea akatuambia tena, faqala, akasema, ala tasufuna kama tasuffu almalaikatu inda rabbiha, kwa nini msiwe na swafu, msiwe na ushikamano kama namna malaika wanavyoshikamana mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akitukia watu kufarikiana, Mtume atukia watu kuteta, Mtume atukia watu kutengana.
Mtume yuwapenda watu kuwa pamoja, aljamaatu rahma walfurqatu adhab. Watu kuwa pamoja kuna sikitiko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala litawaangukia wao, na watu wakiatana na kuwa mbange mbange, itakuwa ndani kuna adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watu kuwa pamoja, yadullahi ma'al jamaa, tuambiwa kwamba msaada wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na watu wengi. Wa innama yakulu dhibu alghanama alqasi, mara nyingi mbwa mwitu humla yule mbuzi aliokaa peke peke yake kule, hawezi kuingia kwenye kundi kubwa akashambulia, humtafuta mbuzi alio peke yake. Hapa amempigia mfano Ibilisi, sababu Ibilisi humtafuta mtu aliokaa peke yake peke yake, mara nyingi akamwingilia na kumwathiri haraka sana. Lakini ukiwa pamoja, una fikra za wengi, una fikra za watu wazuri, mmekaa maswali pamoja, mmekaa mafanya ibada pamoja, ni vigumu sana nyinyi kuja kuingiliwa na kupigwa vita. Yule mzazi siku moja alimuita mwanawe, watoto wake akawaita mbele, kisha akatukua vigongo, akampa kila mmoja kigongo chake, akawaambia vundeni. Wakavunda kile kigongo, akavunjika haraka haraka. Kisha akachukua vigongo vingine, yule mzazi akavifunga pamoja, ikawa kama tita la vigongo, akampa mtoto wake wa kwanza, akamwambia vunda. Kila akijaribu mtoto kuvunda lile tita la vigongo ikawa halivundiki, akampa wa pili, akampa na watatu, mpaka wa mwisho. Akawaambia mmeelewa? Asema sisi hatujaelewa. Akawaambia muona nilipowapa kigongo kimoja kimoja, kila mmoja aliweza kuvunda, basi mkiwa peke yenu peke yenu, mtu kuwaingilia nyinyi na kuwapiganisha ni haraka sana na kuwavunja vunja. Lakini wakati mmeshikamana ni kama mfano vigongo vimeshikamana, kuvunjika ni vigumu sana, na nyinyi nanyi pia mkiwa kitu kimoja ni vigumu sana adui kuja kuwaingilia na kuwapiga vita. Siku zote vita vya kuku ni furaha kwa kurabu. Akiona wale kuku wapigana hukaa, akamsubiri anayekufa, akaja akatoa mzoga akaenda akala. Tuweni kwa pamoja, sababu Mtume alayhi salatu wasalam miongoni mwa anayoyapenda katika ibada ni watu kuwa pamoja na watu kuwa na uwiano na watu kupendana. Ndugu zangu, twampenda Mtume sote kwa maneno. Basi maneno yetu ndugu zangu Waislamu tuyathibitisheni na matendo yetu kwa kuyafanya yale ambayo kwamba akiliyapenda Mtume alayhi salatu wasalam katika maisha yake ya ibada ambazo kama tumezitaja. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata baina wahdina subul salam. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wal afwa minkum.